Gilly Bonny Online TV.
Mkuu wa mkoa, mimi nikuombe jambo hili, liko kwenye uwezo wako. Tuna risala ambayo tumemwandikia Mheshimiwa Rais, risala kabisa, na hata kama yupo nitaisoma. Ila nikuombe ufanye mawasiliano, mjumbe aje aichukue. Lakini katika risala ile kuna jambo ambalo tumemwomba Mheshimiwa Rais. Sisi tumemuunga mkono viongozi wa dini 100% makao makuu kuja Dodoma, na si ya kwake, ni ahadi ya Baba Taifa. Naongea kwa sababu Mzee Butiku yuko, kuna vitu nikiongea ukija hapa utaviweka sawa. Kwa hiyo tuliambiwa Baba Taifa ndio alianzisha wazo la Tanzania kuwa makao makuu Dodoma 73. Kwa sababu wewe ni mzee, najua hiyo historia na utatuambia. Lakini lingine ni kwamba tumetembelea pale Ikulu, kuna ofisi ya kijiji ambayo Mwalimu alijenga mwenyewe ya kile kijiji kile. Tunamwomba Rais kile kijiji chote kile kiofisi kile iwe ndiyo eneo la makao makuu ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Sababu ni moja kubwa tu, kubwa tu, kubwa tu, iwe ndiye kumbukumbu halisi ya dini zote Tanzania kwa hayati Baba wa Taifa. Na kimsingi pale ndio kuna lango la kuingia Ikulu, kuna geti pale. Kwa hiyo hata wagonjwa tunawaombea pale kwanza, kama wana matatizo waingie Ikulu wakiwa lazima. Yaani wasiende kumchosha chosha rais, tuanze kuwatengeneza sisi. Alafu kingine, Mheshimiwa Rais akitaka kuongea na viongozi wa dini asiandike mabarua marefu, au kama anatembea tembea mara kaingia ofisini anatoa maagizo. Bwana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, yani uifanyie kazi sasa, sio kama niende unijibu, anza kupiga simu. Najua wanakuuliza kuna nini hapo. Waambie kuna mambo yamekaa sawa. Sisi hatuteki nchi bwana, sisi tuko vizuri. Maana nalisema hiyo risala ikija ikae vizuri. Lakini Mheshimiwa mzee wangu Butiku, kabla hujasimama, niwaombe wageni mlioalikwa, niwaambie agenda zetu, ili hata mtakapotoa mawaidha mtoe kulingana na agenda zetu. Si kweli jamani? Tusihame reli. Wengine tumefunga tatu kavu, Mungu aibariki ibada ya leo. Sasa ikihama tu mtatuchanganya. Cha kwanza kikubwa amekisema mwenyekiti, amekisema kwamba dunia yote, na uzuri mabalozi mpo. Kuna kitu nitaongea, mimi sijui Kiingereza, najua Kiswahili. Kama nyie mliokuja nao mwanze kuchangamka kuwaeleza, mimi sisemi Kiingereza maana sikijui. Ni kwamba wakati wa CORONA kuna walimbeza wakasema na maamuzi ya ajabu ajabu, Watanzania mtakufa kama upepo. Kwanza alituambia tusivae barakoa kwa sababu hazijui asili ya hizo barakoa. Akaambiwa keshanda watu kufa. Akasema sifungi msikiti, sifungi kanisa, na dini zote kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ziwe siku za maombi. Tulichofanya kanisani kwetu, mkuu wa mkoa, sisi tulifunga tatu kavu. Ile Ijumaa hatukula, Jumamosi hatukula, Jumapili hatukula, tukala Jumatatu. Biblia inasema tiini mamlaka zote, hakuna mamlaka ambayo haikutoka kwa Mungu. Kwa hiyo wakati shehe wetu mkuu na askofu mkuu Dr. John Pombe Magufuli aliposema tufunge, mimi sikusema moja, nilipiga tatu. Lakini zile tatu ninachoongea ushuhuda nao, mimi, mke wangu na watoto, hamna aliyekufa. Hamna aliyekufa. Siku moja mwenyekiti aliniita, mwenyekiti nataka niseme ulichoniambia. Mwenyekiti aliniita, ameweka social distance. Aliweka kama futi 10 hivi. Hasa kila siku tulikuwa tunakaa pamoja. Siku hiyo nimeingia nikamkuta kaniweka mita 10 alafu ana barakoa. Mimi sikuingia na barakoa, kumbe alikuwa nazo kama 100. Akanipiga pale pale moja na tatu kanipa mkononi. Akaambia kaa kule. Akaambia Mlai, Mlai, wewe na mimi tunakutana na watu wengi sana. Aisee, tukimaliza wiki hatujafa bahati. Akaniambiaje sasa Mlai, kwanza akachukua galoni ya lita 5 ya sanitizer.
Acha ile ya kuspray, alinipa lita 5, yani unayo kabisa lita 5. Akaambia hii kaweke nyumbani, ingine weka kwenye gari. Alafu akaniambia, Mlai na kushauri wewe na mimi tunaweza tukafa katoto, tafuta mkoa wote ukapumzike. Nikamwambia naenda Morogoro. Naenda wapi? Msifanye utani na CORONA. Msifanye utani na CORONA. Tunapomsifu rais hatuigizi. Hatuigizi. Lakini akaambia tukienda makanisa yetu. Nilivyoenda kanisani kaambia, Mike msinitumie, kaeni huko msinishike mkono. Tena msinisalimie. Mimi naingia moja kwa moja naendesha ibada. Lakini Sheikh Alhadi anasema leo tumepona, tumepata rais mzuri. Tukasema leo tumpongeze. Lakini mada nyingine katika kongamano hili, tunataka tuipongeze serikali ya awamu ya 5 iliyoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu sisi kama viongozi wa dini, wakati alipokuwa anajinadi mwaka 2015 alikuwa anasema maneno haya kwamba hamtajuta kunichagua, elimu bure. Unajua kuna siasa wengi wanachoongea ni tofauti na wanachoishi. Kweli sio kweli? Wanachoongea ni tofauti na wanachoishi. Alisema hivi na nukuu, kwenye kampeni moja ilikuwa Singida, nilikuwa natoka Tabora kwenye maridhiano, nikapita kwenye mkutano wake. Alisema hivi, mimi mkinichagua sina haja ya kwenda mara Ulaya kuombaomba misaada. Mimi nitakaa Tanzania hata miaka 5 bila kwenda mpaka nione usawa wa nchi yangu utakuwaje. Mimi nikasema natania asiende Ulaya. Kwa sababu unajua urais nao Ulaya kuna mambo. Na mabalozi mtanisaidia. Kihistoria tangu Afrika ianze kuwa mataifa huru, niambieni rais gani wa nchi yoyote Afrika aliyemaliza miaka 5 bila kwenda Ulaya? Ni Magufuli peke yake. Peke yake. Yaani mimi nitalisema popote, peke yake. Yaani huko aliko mimi namwambia nampa 5. Na niwaambie kitu, rais anapoenda nje haendi bure. Anaenda na sisi chini ya mawaziri hata 5, makatibu zaidi ya 20, watu wa intelligence kibao. Kwa hiyo si chini ya bilioni 3 zinaisha za Tanzania. Sasa yale mabilioni kapeleka shule, kapeleka hospitali, mabarabara. Nikwambia ushuhuda mkuu wa mkoa, nisamee, na mimi ni muongeaji mzuri. Mnivumilie. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nilikuwa naweka jumuiya ya maridhiano. Nikapigiwa simu na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Katavi Amos Makalla. Akanambia uje huku kuweka uongozi. Mimi mnavyoniona na gari ya Grand Mark II, msione maendeleo yote ya viongozi, nateseka sana. Mkuu wa mkoa na kagari kama kitu nimekaficha, hakana sura kama kwa unaona aibu. Na kueleza mimi nimekaficha hotelini. Mimi ni msema wa kweli, hata nikifa leo sifi na dhambi nyingi. Nakufa na chache. Nyie mnaweza kutupongeza juu juu, tunaumia mkuu wa mkoa. Tunaumia, haya unayoona tunadaiwa. Nyie tupongezeni, tutoka hapa tunanuka madeni. Na ndio mtatuambia sasa matapeli. Bora tuite matapeli, lakini uzalendo wa nchi hii hatuachi. Hatuachi hata siku moja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimeondoka na kile kigari changu. Kama waziri mkuu atakuwepo, alikwenda Tabora kuzindua mradi wa viwanda. Nilipofika Tabora nina kale kagari, nikafikiri Katavi kanakwenda, nikafikiri kote kuna lami. Sasa nilipofika pale Tabora jioni, nikapanga gesti. Kumbe gesti ndio lala, nilala na mkurugenzi wa Tantrade. Yule mkurugenzi wa Tantrade anaitwa Edwin, si nani Edwin yule wa Tantrade. Tulilala gesti moja tukatenganisha vyumba. Yeye ana haya magari kama la kwako mheshimiwa. Lile la kwako lile ukinipa lile nitakufanyia kazi sana. Ikiwezekana tubadilishe, nikupe la kwangu, wewe unipe la kwako. Potelea mbali nitafanya kazi sana. Na serikali mtukumbuke, sio mnatusifia sifia tu. Na mtuwajibikie. Sasa nimelala mheshimiwa, tukaambiwa Katavi ni mbali. Tunapitia wapi mheshimiwa mkuu wa mkoa? Tunapitia wilaya ya Sikonge kwenda Mlele, kwenda kutokea Msimbo, kutokea Katavi. Mimi sielewi Mpanda. Mimi nikafikiri gari yangu inakwenda. Nimeamka asubuhi nimekawasha. Yule mkurugenzi akaniuliza, askofu, wewe unaenda wapi? Nikamwambia mtumishi wa Bwana, mimi ni katibu mkuu wa maridhiano, ninaweka viongozi kuanzia mikoa na kata wa maridhiano, dini zote tuungane tulete amani kwenye nchi yetu.
Unaenda wapi? Katavi. Na gari ipi hii hapa? Akasema ushai kufika? Nikamwambia sijafika. Akanambia nikushauri, iache gari hapa, nikupakie kwenye gari yangu, alafu utairudia. Mheshimiwa, tulienda mpaka kule, yule alikuwa waziri wa viwanda yule kwao ni Sikonge. Tukaenda Sikonge, ni mbali kutoka Sikonge tunakwenda Mlele Msimbo ni kama kilomita 200 na ni pori, yani binadamu ni ngili, rafiki yake nyani au chatu au fisi au pundamilia au nyoka mkubwa. Yani kale kagari tembo ingeshika inanipiga kibao alafu napiga chini, biashara imeisha. Na utelezi. Tukaenda mpaka Mpanda. Kufika Mpanda mheshimiwa pale, lakini ashukuriwe John Magufuli, njia yote inatengenezwa kwa viwango vya lami sasa hivi. Kuna siku nitaondoka nacho kile kimkokoteni changu mpaka huko. Nimetoka pale nimekuja mpaka Katavi, njia ni mbaya, lakini yote mheshimiwa ni kwa ajili ya upendo wa nchi yetu. Nilichotaka kusema ni nini ndugu zanguni? Ni kwamba sisi Jumuiya ya Maridhiano tuna support kwa sababu kote nilikopita nimeona rais akiweka miundombinu kutoka pale Mpanda DC kwenda mpaka Tanganyika, sasa hivi lami inalala. Kutoka Tanganyika pale uje mpaka Uvinza, hapa katikati hapa. Hata pale wa Burundi walikuwa naua watu sana, sasa hivi barabara ni nzuri. Nashukuru nilipanda basi. Lakini yote haya ni rais. Kwa hiyo tunaposema tunampongeza sio uongo. Watoto wetu wanasoma bure, wasomi bure. Leo mpaka nashanga hata shule na madawati hamna sasa hivi. Yote ni juhudi. Kwa hiyo tunasema tunampongeza. Kwa hiyo tuliowaalika msitudefine negative kwamba kuna watu wanasema sisi viongozi wa dini tunaingia kwenye siasa. Naomba niwaambie neno hili. Mimi pia ni mwanasheria. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba hivi wananchi wataichagua serikali. Kweli si kweli? Itachaguaje? Wanasema vyama vyenye usajili wa kudumu watajikompiti kutafuta nini? Mshindi. Kweli si kweli? Chama kitakachoshinda kinaunda nini? Serikali. Sasa chama chochote kikishinda kikuunda serikali, sisi viongozi wa dini automatically, sio lazima tunashirikiana na hiyo serikali. Sasa msituambie ni siasa, sio siasa. Sisi pia tunajua sheria. Msitunyime haki yetu. Tunampongeza rais kwa sababu kaongoza kwa miaka 5, maendeleo tumeyaona. Sasa tunyamaze? Tutakuwa wanafiki. Biblia inasema ukitenda vyema utakosa kibali. Katenda vyema kapata kibali. Sasa swala la siasa linamhusu nani hapa? Kuna watu wanarusha kwenye mitandao vitu vya ajabu ajabu. Tunasoma na tuwaambie ndugu zangu, viongozi wa dini tumesoma. Hizo degree mlizonazo tunazo, hizo PhD tunazo, lakini sisi tumewazidi elimu, tuna elimu ya Mungu. Nauliza swali, ushaona profesa kafa kazikwa na profesa mwenzake? Mbona asimzike profesa mwenzake? Sasa sisi tuna elimu ya zaidi, an extra education ambaye hamna. Kwa hiyo msituchukue sisi kama wajinga wajinga tu. Leo mimi nashangaa, katiba inasema jamhuri, serikali ya Tanzania haina dini. Katiba inasema, ila watu wake wana nini? Wana dini. Leo watu wanaambia hivi, mbona viongozi wa dini hamkemei serikali? Serikali ipo wakati nyinyi hamtutambui. Wewe nikukemea unanitambua? Halafu huyu anayekuambia hivyo ni mbunge. Kakaa bungeni miaka yote hajarekebisha sheria, anakuja niambia nje kemea serikali. Nikemee kwa kifungu cha sheria ipi? Sisi tunaongea mambo ya dini yetu mazuri, tunakaa humo. Kwa hiyo tuambie wazi, viongozi wa dini sisi ni wazuri, hatuna ubaya na serikali wala chama chochote. Ila sisi tunachokisema huwa tunatoa mawaidha. Kama leo kuna uchaguzi, tunasema tunataka siasa safi, kampeni nzuri, toa sera zako. Mimi naona kuliko tukane mtu, tudanganye. We tuambie bwana, mkinichagua nitaweka mabomba ya maziwa kila nyumba, basi. Hautatulipia kingamuzi. Wajinga ndio walio, lakini wenye akili zao wanachanganya na za kwao. Lakini agenda nyingine waheshimiwa ambayo tumeiweka nyingine ni kwamba tunafundisha amani, tutakuwa na mambo ya uzalendo. Ndio maana tumeita vyama nani msajili, angalau aongee na vyama vya siasa, na mzee Chibuda yupo aweze kutusaidia katika mambo hayo. Tanzania ni yetu.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.